How are you? Fansi wetu wa kipindi chetu cha Unoko Duniani. Sasa bwana, kuna kitu kimoja ambacho leo ulikuja kijua, najua ulikuwa kwa sababu lazima ifike wakati tu tunaelewa vitu kwamba kitu chochote kinachokuwa kina happen kunakuwa na kitu kinaitwa behind the skin. I think you know about behind the skin. Yani maana yake ni kwamba bwana, dunia ina huruma. Sasa wakati Harmonize, star from Tanzania wa Bongo Flava, Harmonize CEO wa Konde Gang Music Worldwide, huyu bwana kumbe alikuwa anafanya mambo fulani ambayo sisi tulikuwa hatuyajui. Sasa imebainika kwamba duka la nguo lile ambalo alikuwa analiendesha, yani analisimamia Paula, mtoto wa Kajala Masanja yule, Paula yule, sasa Paula yule, lile duka lilikuwa na thamani ya si chini ya milioni 500. Unaona, milioni 500. Sasa kumbe si hivyo tu, kuna mali nyingi ambazo Paula na mama yake walikuwa wanazimiliki. Zile mali ni za Harmonize, na Harmonize hivi anafanya mchakato wa kumtafuta mwanasheria ili kuweza kurudishiwa mali zake. What is next? Kajala sasa anatapatapa, atafanyaje? Maana sasa hii ni aibu. Sasa mimi kama mwenyekiti wa Unoko Duniani nikaona nikupenyezee hiyo kwamba lazima ujue kwamba Kajala na Paula, yani mother and son, eh? Mother and son, mother and daughter, yani mother and her daughter, yani wanakwenda kuumbuka kivipi sasa kwamba mali zile zinarudisha sasa? Ina maana kama yale magari mawili yale yalishachukuliwa sana na Harmonize sasa. Sasa inamaanisha inawezekana sasa kuna mamali mengi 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 balaa ambayo sisi tulikuwa hatujui, kwa sababu magari ni moja tu ya mali na duka. Sasa inawezekana kuna vingi. Sasa hapo ndipo ambapo mimi kama sasa mwenyekiti wa Unoko Duniani ninakuomba Kajala, Kajala ninakuomba kaa na mwanao Paula, nyinyi najua mmeshindikana, lakini kaeni chini mufikirie, mnaenda kupata bonge la aibu, bonge la aibu. Mimi nawaambia ili mmalize haya mambo, how to solve this problem, mwambie Harmonize, mtulie chini, sit down and talk about what peaceful, yani mzungumze kwa amani. Unajua haya mambo yanakwenda kuwa big big, unajua big thing, kwa sababu unajua kazi zile, unajua range na unajua na ile shop, unajua zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo mkae chini mzungumza naye ili mambo yasiende kuwa bayana kwa mtaa, vinginevyo mtaaibika. Na hapo ndipo mimi naona aibu, mambo yanaenda kuwa mabaya. Sasa mimi nawashauri kaeni chini, mmalize mambo kwa amani. Unanielewa Kajala? Lakini unanielewa pia wewe Paula, wewe kichwa kibovu, mgumu kuelewa wewe, mtoto wewe, wewe ndio umemshauri mama yako aachane na Harmonize. Sasa ona madhara sasa yanakwenda kutokea, lakini usiwaze sawa. Inawezekana Harmonize anakutaka wewe pia, kama akikutaka wewe mkubalie, wewe mkubalie, sawa, mkubalie, alafu uondoe hii aibu. Sasa how to avoid this shame? Kubali, yani fanya argument, yani ukubaliane, maana makubaliano, unajua kwamba bwana, mimi nimekubali kukupenda wewe, unaona, niko tayari kukupenda kwa ili wewe unusuru mama yako, sawa. Ah! Ase mimi mwenyekiti wa Unoko, kiukweli hii kitu imenishangaza sana. Pole sana Harmonize, pole, lakini punguza jaziba, punguza jaziba.